Nina tukio katika kutilia nguvu hotuba yangu ambalo nimepata kuhadithiwa, limemtokea mtu ambaye ninamfahamu vizuri sana, mmoja ya Waislamu na wafanyabiashara, akiwa anaingia hapa hapa nchini, akiwa anaingia nyumbani ofisini kwake na gari. Siku zote unapofika pale ofisini, geti huwa inafungwa. Geti hufunguliwa wakati gani? Itakapofika hiyo gari, sio? Alipokuwa anapiga honi dirishani, akagongewa na kijana. Kijana ameshika karatasi za hospitali na picha ya mama yake mzazi akiwa mgonjwa na anatakiwa afanyiwe operation, vinginevyo mama anapoteza maisha. Angalia ihsan. Yule bwana akaamua aingize mkono mfukoni na akampa pesa zote alizozitaka. Na yule kijana akafanyaje? Akaondoka zake. Siku zikapita, baada ya mwaka mmoja, kumbe yule aliyesaidiwa ni jambazi. Baada ya mwaka mmoja, Muislamu yule yule mfanya biashara akiwa anaelekea benki na ametia kwenye gari yake pesa chungu mzima, anapeleka kwenye akaunti, akiwa katika maeneo ya traffic light zile, majambazi wametonywa, lugha ya sasa hivi kutonywa, kwamba gari namba fulani, bosi ana kiasi fulani kwenye gari, tuhakikisha tunapata hizo pesa. Aliposimama kwa traffic light, hana hile wala lile, na pikipiki ziko nyuma yake, na yeye hajui kama kuna pikipiki nyuma yake. Miongoni mwa wale majambazi, yule aliyesaidiwa pesa kumfanyia operation mama mzazi na hatimaye maisha ya mama yakaokoka, yumo kucheki gari, kumcheki ni yule, akaanza kuwachenjia wenzake, akaambia huyu aguswi. We vipi? Anasema huyu alimwokoa mamangu, kama ni huyu aguswi. Shekhe ameweza kuwa convince na kuwashawishi na akaapa ile picha, na huko anaenda na pikipiki, ikawa sababu ya yule mfanyabiashara kutoguswa. Aliporudi yule kijana akatuma message kwa mfanyabiashara, shekhe, una gari fulani yenye nambari fulani, unaelekea benki fulani, ndani ya gari una milioni fulani, sisi ni majambazi, kuna traffic light waliosimama tunakumalizia pale, lakini mimi mwaka jana ulinisaidia getini pale bila kunijua wala bila chochote, kwa sababu umeokoa maisha ya mamangu, mimi ndio nimekuwa sababu kukuokoa leo. True story, na mtu anatusaidia sadaka zinavyookoa. Yeye anasema sadaka zinavyookoa. Ni kweli sadaka zinaokoa. Mimi nimegeuza shilingi upande wa pili, jambazi amekumbuka nini? Ihsan. Waislamu tuwe na ihsan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasahau ihsani alizofanyiwa na mkewe wa kwanza Khadija. Kila kikaa anachinja mbuzi, anagawa sadaka nyama, sadaka hii imfikie Khadija. Kila kukicha Khadija. Akasema Bibi Aisha, ma ghirtu min ahadin ma ghirtu min Khadija wa ma raaituha, sijapatapo kumwonea wivu mwanamke au mtu yoyote maishani mwangu kama nilivyomwonea wivu Bi Khadija, ingawa sijawahi kumwona. Akaambiwa vipi? Akasema Mtume kila wakati anamtaja Khadija. Siku moja akamuuliza, kwani Khadija nani? Kakufanyia nini? Kipi hasa kikubwa alichokufanyia? Unajua mambo ya wanawake. Mtume anaanza kusema kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Nilikadhibishwa na watu akaniambia wewe ni muongo. Khadija akaniambia wewe ni mtume wa Allah. Khadija ananifunika na blanketi, namuona Jibril, nasema namuona jini, akasema tulia, Allah hatakudhalilisha. Walininyima mali zao, Khadija alinipa mali kulingania dini. Mtume anakumbuka nini? Ihsan. Kwa hiyo Waislamu tuna tabia kukumbuka ihsan.
Baada ya kusema hayo, leo tuingie katika mada mpya, posa na taratibu zake. Talabun yuqaddimuhu ar-rajulu liwilati umuri almar'ati liziwaji minha. Posa ni ombi maalumu ambalo mwanaume analipeleka kwa wazazi wa mwanamke ili afanyeje? Ili aozeshwe yule mwanamke. Hii ndio maana ya posa. Na posa imetajwa ndani ya Qur'an, ni kitu ambacho kina mashiko katika Qur'ani na Sunna. Allah anasema katika Suratul Baqara, aya iliyo maarufu kabisa, au arradtum, Rajab anasemaje aya? Fima arradtum bihi min khitbati nisa. Aya hii yaweka wazi wanaume, sheria wanaume kuposa wanawake ni sheria ambayo ilikuwemo tangia zamani. Leo tuchukue taratibu mbili katika taratibu za posa, kisha tufungue mlango wa maswali. Uislamu haujaweka mfumo maalum, njia moja tu ya kupeleka posa, bali Uislamu umeliacha hili kuwa ni open, ni wazi kwa mujibu wa taratibu za watu. Lakini hapo awali Uislamu au zama za Mtume, posa zilikuwa zinapelekwa kwa kutumwa mtu, mtu ambaye leo Uswahilini tunamuita nani? Mshenga. Lakini mshenga sisi hapa kwetu tunampa bichwa kweli kweli, mtaniwe radhi washenga. Mshenga hata kitokea ugomvi baina ya mke na mume anaitwa kusuluhisha, kashageuka, kashakuwa shekhe. Mshenga ilikuwa lake ni moja tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mke wake wa kwanza, anaitwa nani? Anaitwa Bibi Khadija. Hakumwolea Bibi Khadija mpaka amekufa. Alipofariki alikaa kidogo pasina kuoa, nikaanza kuwashughulisha masahaba. Mke wa Uthmanu ibnu Mad'un alikuwa anaitwa Khawla bintu Hakim. Alimvaa Mtume uso kwa macho, akamwambia Rasulullah, kwa nini usioe? Tunao watu wa kuwaoa, wako wanawake. Mtume akauliza nani? Akamwambia in shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiba, kama unamtaka bikra ni naye, na kama unamtaka thayyib pia ni naye. Mtume akauliza wamal bikru, bikra ni yupi? Akamwambia bintu ahabbil khalqi ilaik, binti wa yule unayempenda kuliko watu wote, ambaye ni nani? Abu Bakar. Na binti ni nani? Aisha. Akamwambia wama thayyib, na huyo thayyib ni yupi? Akamwambia Sauda bintu Zam'a, amanat bika wattaba'atka, ni mwanamke mwema na mzuri, amesilimu siku nyingi na anakufuata ipasavyo. Chagua wewe, wamtaka bikra, wamtaka thayyib. Baada ya kufariki kwa Khadija, Mtume anaoa katikati ya Ramadhani, anamuoa nani? Kaanza na Sauda kwanza. Kwa hiyo ukimwacha Khadija, mkewe wa kwanza baada ya Khadija ni nani? Sauda bintu Zam'a. Ramadhani ilipoisha tu, ndani ya wiki mbili tu imeingia Shawwal mosi, Mtume kachukua jiko la pili bikra, ambaye ni nani? Aisha. Mtume akamtuma Khawla bintu Hakim, akamwambia nenda kwao, nenda kwa Sauda na nenda kwa nani? Kwa Aisha, kawaambie hilo. Kwa hiyo mshenga wa Mtume alikuwa nani? Jamani, tunakubaliana mshenga ni nani kwani?
Anaitumwa kupeleka mahari, anaitumwa kupeleka pesa benki, anaitumwa nani? Anaitumwa kupeleka posa, sio? Kwa hiyo tunakubaliana sasa kwamba Mtume mshenga wake alikuwa nani? Khawla bintu Hakim, mwana mama. Mama yule alipomfuata Sauda, Sauda kafurahi sana, mjane, mumewe alishafariki. Kumfuata Abu Bakar, Abu Bakar kwanza alimfuata Ummu Ruman, mama yake na nani? Na Aisha. Akastuka, Mtume anamtaka Aisha, hebu subiri baba yake aje. Abu Bakar anakuja. Abu Bakar akastuka, inaingiaje hii? Si mtoto wake huyu, mimi naye ni ndugu. Hebu mrejeshee Mtume maneno, mwambie Abu Bakar anasemaje? Awatasluhu laka, halali yako kweli ubinti? Mimi na wewe si ndugu? Mtume alipopelekewa maneno akacheka, akasema mwambie Abu Bakar. Kwa hiyo anaipeleka maneno kurudisha baina ya Mtume na Abu Bakar nani? Khawla. Anamwambia mwambie Abu Bakar, mimi na wewe ndugu, udugu wetu ni wa kidini, wa kiimani, wa Kiislamu, sio wa damu wa kunizuia mie nisimuoe nani? Aisha binti yako. Akasema maadama Mtume anathibitisha ni halali yake, mwambie amepata. Ndoa ndugu zangu imeandaliwa kwa siku moja tu, siku moja tu. Kamwambia mkewe kamchukue binti, akachukuliwa, akamkabidhi akina Asma, akina mama fulani. Aisha akasuguliwa uso, akaoshwa uso kidogo kidogo, akapamba pambwa, mumeo anakuja kukuchukua siku ile ile. Si ndoa leo, wiki nzima. Tena ndoa inaweza kafungwa na mwanaume bado hujamchukua mke wako. Ndoa inafungwa leo na basubiri baada ya siku mbili tufanye ya kwetu. Ya kwenu yapi asiyojua Mtume? Kwa hiyo utaratibu wa kwanza katika taratibu za posa, binti utakayempenda usiende we kichwa kichwa kuposa, tuma mtu. Mtume katuma mtu. Sijui kama kuna makabila hapa Tanzania ambayo ukituma mtu haikubaliki, unatakiwa uende wewe mwenyewe. Kweli kuna makabila hayo? Wanawachuoni wanaulizwa kama kuna kabila haitaki mtu kutumwa, wanamtaka wamuone bwana harusi mwenyewe alivyo, wamtathmini pale pale. Sheria inasema nenda, kwa sababu kwenda kwako wewe sio dhambi, na kwa sababu wao ndo mila yao, wewe uende. Lakini mara nyingi mila ndo zile zile, unatuma mtu. Tuko pamoja Waislamu? Jambo la pili katika taratibu za posa, usimpose binti ambaye humjui na hujawahi kumuona. Hii ndio ya pili. Sasa unaweza kuniambia mbona Mtume hajaomba kumuona Sauda na kumuona Aisha? Anawajua. Ndio maana alipoambiwa Aisha na Sauda hakustuka. Ila mimi na wewe katika taratibu za posa, usimpose binti ambaye hujawahi kumuona. Kwa pamoja Waislamu? Ingawa kwa dunia ya sasa, dunia ya ajabu kabisa, watu wanaposana sio kuonana tu, na washafanya na mengine mengi, dunia ya sasa. Lakini katika sheria huruhusiwi kumposa binti bila ya kuwa umemwona. Na pokea hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha khataba ahadukum imra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al, atakapomposa mmoja wenu mwanamke kukawa kuna kivutio chake kwa yule mwanamke, basi kama anaweza amuone vile vinavyomvutia anavyo au la. Jabir ibn Abdullah aliposikia Mtume anakataza kumposa mwanamke ili hali hujawahi kumuona, au kumuoa mwanamke ili hali hujawahi kumuona, Jabir alimpenda binti. Binti yule asubuhi alikuwa anaamka na kwenda kusimamia bustani la wazazi wake. Akawa asubuhi baada ya salatul fajri, Jabir na yeye anatia timu kwenye bustani. Sasa binti akiwa kwenye bustani anakata, anafyeka, anasafisha, huwa anaweza kuvaa full jalbab, siko kazini, si bustani la kwao. Jabir akawa anajificha kwenye mitende, anajificha kwenye mtende. Binti akigeuka anafanya hivi, anamfuatilia, anasema mpaka nimeona vivutio vyangu, nikarudi nyumbani kasema nipo tena na nifaa. Nanielewa? Shu'ba ibn al-Mughira alimposa mwanamke, anamwambia Rasulullah, nimeposa, niombee dua. Akamwambia wapi? Akamwambia nyumba fulani. Akamwambia anadharta ilaiha, ulimuona? Akasema hapana. Akamwambia irji wanzur ilaiha fa inna fi ayuni al-ansari shay'a, nenda haraka ukamkague ukamuone. Wanawake wa Kiansar wa Madina wana matatizo kwenye macho. Kuna kile kinaitwa mtoto wa nini? Wengi wao wana mtoto wa jicho. Nenda ukampenda hivyo hivyo na mtoto wa jicho, ukampose hali kwa unajua na mtoto wa jicho. Sio baadaye unakuja kumwa, kumbe chongo, mimi sikujua bwana, unamwacha siku ile ile. Aibu, fedheha, na utaleta uhasama baina ya familia mbili. Kwa hiyo Uislamu unakwambia usipose ila mtu ambaye umekwisha muona na umeridhika naye. Sasa ndio upeleke maombi kwa wazazi ili wazazi wakukubalie. Tuko pamoja Waislamu? Wanawachuoni wanaikhtilafiana. Wanaume tunatofautiana. Kuna mwanaume mwingine kivutio chake ni nywele. Sawa? Anapenda nywele. Sasa kafika pale, ruhusa aone zile nywele. Wapo wanawachuoni waliosema akifika pale katika kumwangalia na kumkagua yule binti mbele ya wazazi wake, amwambia jamani, kivutio changu mimi ni nywele, naomba mtoto wenu atoe hijabu nione nywele. Basi wanasema sheria inaruhusu mwanamke atoe hijabu uone nywele zake, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba ikiwa ana kinacho kitakachompelekea yeye kuvutika, basi na amtazame. Sasa kinachompelekea yeye kuvutika kama ni nywele, aone nywele. Bali wako wanawachuoni waliosema kama wewe unapenda mguu mnene, anaweza akapandisha akakuonyesha mguu wake. Wapo wanawachuoni waliosema. Nakumbuka miaka 7 iliyopita nina rafiki yangu albino, simtaji jina, manake nikitoa story kama hivi nasemaga bwana Sheikh Kishki bwana, ukimpa taarifa anailipua msikitini. Hapana jamani, mimi simtaji mtu jina. Hata Mtume wanawake wakija kumshtakia juu ya waume zao, anatunga khutba nzima Ijumaa. Wanawake wanakuja sana kwangu kunishtakia juu ya waume zao, nyie wanaume. Anaanza kuwafundisha wanaume jinsi ya kuishi na wake zao. Hakusema mwanamke wa fulani kaja, mwanamke wa fulani kaja. Na mashehe wakitoa hadithi, historia ambayo imewakuta pasina kumtaja muhusika, sio dhambi. Huyu bwana nimejuana naye miaka 90 wakati nahifadhi Qur'an. Tukawa tunashindana mimi na yeye. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuhifadhi siku moja juzu 2 mpaka 3. Na yeye akawa anashindana na mimi. Alhamdulillah, nimemaliza kuhifadhi Qur'ani yote kabla yake. Albino haoni vizuri, anahangaika na msafi hivi Sheikh. Nampenda sana kwa sababu ya Qur'an. Mara ya mwisho nilimuuliza sasa vipi, ngapi? Anasema nimehifadhi juzu 20. Ana 20 Sheikh, na anahangaika kuangalia hivi. Kwa tulikuwa tunakesha msikiti mmoja, kashaongeza 25 sasa anazo. Mimi nimemaliza kuhifadhi mwaka 2000. Sasa miaka mingapi tangia nimemaliza kuhifadhi? 20 sasa eh? Sasa kwa tangia muda huo mpaka sasa hivi hasikii vizuri na haoni vizuri. Kwa hiyo ndio nampelekea katika hali kama hiyo. Siku moja nikamwambia bana, mimi sasa nataka nikuozeshe. Akaniambia mimi ni ngumu sana kuoa. Nikamuuliza kwa nini?
Anasema mimi ndio nimejifunza lugha hii ya vijana. Kijana mwenzenu, lakini kuna lugha zingine zinanipita kwa sababu sipitii katika baadhi ya mambo. Akasema, ametamka neno la ubovu. Akasema ubovu wangu, mimi na ubovu wangu. Una ubovu wako ndio. Ubovu wako nini? Sema ubovu wangu mimi mguu. Sasa akanipa, akaniambia mimi nataka guu kama chupa la bia. Nikamwambia shekhe, we shekhe, muhifadhi Qurani, usitolee mfano wa chupa la bia. Basi shehe, nimekosea. Sasa nisemeje? Kama mimi nishakuelewa nataka mguu mkubwa. Sasa sheria inaruhusu, kasema wapo wanawachuoni waliosema inaruhusu, au mvizie vizie uone kwamba mguu mnene kweli. Asema sasa tatizo sasa mimi sioni. Ndio mimi nasema mimi ni ngumu kuoa. Kwa hiyo nimeileta kama pointi kwamba nisema hivyo walivyosema kwamba kama unataka kumposa mwanamke na wewe una ubovu wa jambo fulani, ni vema ukamfuatilia ukamchunguza ule ubovu kama alivyosema rafiki yangu, kama upo basi iwe sababu ya kuvutika. Tunaelewana Waislamu? Ila wanawachuoni wanasema wazazi wasimfunulie mtoto wao akaona nywele, akaona si ugoko, akaona nyayo, ila mwanaume ambaye wanamuona yupo serious. Kuna wanaume wana kazi yao ni kufunua funua tu. Leo kaona hapa, sijaridhika. Kesho kaenda kwa sasa binti wa watu anadhalilika kila wakati anamfunulia mwanaume baadhi ya viungo vyake. Kwa hiyo si kila mtu, wamewekea masharti fulani magumu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno haya yapo katika vitabu na mafundisho haya yapo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa zama hizi wala huna haja kumchunguza mwanamke. Dunia utandawazi, dunia mwanamke mwenyewe anajiweka kwenye Instagram, anajiweka katika Facebook. Na wanawake mwafikishie ujumbe, mwanamke kuweka sura yake katika Instagram yake au katika Facebook yake au katika Twitter yake au katika peji yake, picha yake, si adabu wala si katika Uislamu. Bali mwanamke akijipamba ma makeup, mawanja, manini, akaweka ile picha, haramu na anapata dhambi. Akasome Suratu Nur aya nambari 30 31. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo wanawake wajisitiri kiasi ambacho mwanaume apate taabu kumtafuta na kumkagua. Lakini siku hizi posa zinapelekwa hali ya kuwa mke na mume wanajuana kweli kweli. Na kuna wanaume wanajifanya ma TBS. TBS mnajua? Shirika la viwango Ni bora mujiite TBS. Siku hizi wanavuka mipaka. Wanakwambia usimuoe mwanamke bila kufanya naye kablia. Na kablia ni jambo la Kiislamu, ni sunna zinazoswaliwa kabla ya swala za faradhi. Sasa hizo wanazifanya kablia. Kablia ni neno tukufu, kablia ni ibada, kablia ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa ndio utakuta wanaume wengi wanachelewa kuoa kwa sababu yule mwanamke kashamuonja, na wanawake wengi nao wanakosea. Kama unashindwa kumcha Mola wako, mkatalie asikuguse ili akuoe haraka. Hivi mtu ambaye kashakuonja she, atafanya haraka akuoe, ata delay delay? Kwa sababu akiomba tena anapewa, akiomba tena anapewa. Sasa baby, mbona unioe sasa baby, siku zinaenda. Baby, wewe ndo unamfanya asioe. Ukimbania lazima atataka kuoa, si ndio hivyo jamani? Taratibu mbili: posa, tuma mtu mwenye hikma, na mposaji kazi yake ni moja tu, akishaunganisha imeisha. Sio mshenga mnamfanya kama shekhe, mmegombana, mshenga ndio suluhisha. Mke anakwenda kumshtakia mshenga. Qur'an nasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Yakitokea magomvi baina mke na mume, wakamtafutia mshenga, wakamtafutia mwenyekiti wa serikali za mtaa, wakamtafute mjumbe. La, Qur'an nasema yakitokea magomvi baina mke na mume, itisheni familia za pande zote mbili, msitoe siri zenu kwa wengine. Mshenga sasa hivi ndo kila kitu. Mshenga mpaka mke anakwenda kumwangalia, kapewa nafasi kama walii vile. Hapana, ukishaunganisha acha wao sasa waendeleze hayo mengine. Na la mwisho ndo hilo kwamba lazima umuone mwanamke unayemposa. Angalizo, usikubali kuridhika kumwona mwanamke kupitia katika picha. Hakuna mwanamke mbaya kwenye picha,
Hata wanaume.
hata wanaume. Mimi nasema mwanamke kwa sababu mwanamke si ndio anayetamaniwa, anayetakiwa. Mwanaume yeye mara nyingi anataka, sio? Ukiletewa na dadako picha hapa, angalia mzuri shoga yangu, mwambie reality baba, uso kwa macho. Picha watu wote wazuri. Tunaelewana jamani? Na wewe vile vile mtoto wa kike unatoa picha na mtu, kaka yangu huyu, mwambie nataka nimuone uso kwa macho. Picha hudanganya. Lakini pia usije ukampenda mwanamke siku ya sikukuu na aliyetoka kwenye harusi. Yale maeneo wanawake wanapendezaga. Kuna shekhe mmoja anasema ukitaka kumfumania mwanamke umuone uzuri wake, nenda kamzuru kwao baada ya alfajiri, akishaamka na uso wa kazi, ndio utajua anakufaa hakufai. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo tupo na posa na taratibu zake, tutaendelea kidogo kidogo. Ni mlango mpana sana na ni mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Tutumie dakika 10 mlango wa maswali. Naomba nijibu maswali yako. Shekhe, uliuliza Ijumaa iliyopita, kuna mtu amemkopesha ndugu yake shilingi 200,000 ili azizungushe zifanyie biashara. Kisha anamwambia au anampa shilingi 20,000 kwa siku, kwa wiki.
Yaani anampa labda shilingi 2,000 tuseme au 3,000.
Yaani au anampa chochote katika faida, kwa sababu anatumia pesa zake kufanyia biashara. Na wakati wowote akitaka pesa zake cash kama zilivyo amrudishie, si ndio hivyo? Hii ni haram na inaingia katika mlango wa riba. Angemwambia na kukopesha, fanyia biashara, baada ya mwaka mmoja nirudishie 200,000 zangu kama zilivyo, hamna tatizo. Lakini uharamu unakujaje? Uharamu unakuja, anamtaka au angalau anampoza kidogo kila baada ya mara, alafu akizihitaji pesa zake cash siku yote amrudishie. Hapana, kila anachokupa kidogo vidogo vidogo vile ndio haramu yenyewe. Kila mkopo utakaoleta faida, Mtume anasema ni riba. Kwa hiyo Waislamu tunapokopeshana, tukopeshana bila masharti hayo. Nini lengo la Uislamu kuweka mlango wa kukopeshana? Ili kumsaidia mwenye tatizo, sio? Sasa wewe leo unamkopesha milioni, alafu unamwambia riba 500,000, milioni 1.5, unampa haweni, unamkandamiza. Uislamu hautaki kukandamizana. Kwa hiyo huyu shekhe kachemsha. Suala la bodaboda, vijana wa bodaboda sikilizeni. Anakwenda kwa muhindi, anakabidhiwa bodaboda, anatakiwa apeleke mahisabu kila siku shilingi 20,000 au kwa mwezi shilingi 600,000. Ndani ya mwaka mmoja akimaliza inakuwa ni ya kwake. Sheria inasema biashara hiyo ni halali, hata kama muhindi bodaboda amekuuzia, amenunua kwa milioni 2, kisha kaweka faida milioni 1 au kaweka faida 500,000, ile faida haiitwi riba, kwa sababu vigezo vya riba vimekwisha potea hapo. Na kuna vigezo viwili ndio vinavyoonyesha kwamba riba hapa hakuna. Kigezo cha kwanza, riba ni keshi kwa keshi, pesa kwa pesa, chumvi kwa chumvi, ngano kwa ngano, zabibu kwa zabibu, tende kwa tende. Mtume anasema kwenye Kiarabu tunasema ni jinsia. Jinsia Kiswahili ni kike au kiume, si ndio? Lakini kwenye Kiarabu jinsia, jinsi Kiswahili kizuri nini? Mashekhe ambao mnajua Kiswahili vizuri.
Ndio vyenye kufanana.
Vitu vyenye kufanana, sio? Vitu vya kufanana. Vikifanana, umemkopesha milioni 2, unamwambia kuletea 2.5, 3. Umempa pesa, Anakurudishia kwa pesa na juu yake faida, ile ni riba. Lakini yeye amekupa chombo, kakuuzia kile chombo. Kwa kuwa ungelikuwa una cash ungenunua kwa milioni 2. Bitaksit, kulipa kidogo kidogo, anakupa mwaka mzima ulipe kidogo kidogo, anayo haki ya kuweka faida yake, na ile faida ya muhindi haiitwi riba, bali ni kitu cha halali. Tuachane na bodaboda. Mimi ninauza duka la vyakula, mchele nauza shilingi 2500 kilo moja, sawa? Wewe unataka nikukopeshe mchele kilo 2 shilingi ngapi? 5,000, lakini utanilipa baada ya mwezi mmoja. Sheria inamruhusu mwenye duka kukwambia utakaponirejeshea nirejeshee 5,500, waiting charge, wala sio riba. Watu wengi ukimwambia anakurupuka, hii si riba kabisa hii. Yaani cash nauza milioni, kwa mkopo nauza milioni na 100,000, sio dhambi, sio nini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema kigezo cha pili cha riba ni kufanyiana hapo kwa hapo, mkono kwa mkono wakati ule, si ndio? Wewe amekopesha mchele, ukirudi unarudisha mchele, utarudisha pesa. Na anayo haki, mchele ule angeuza siku ile kwa mteja mwingine, angepata pesa zake on time, ama sio? Lakini zile pesa zimekaa kwako, kwa hiyo kimpa na faida inaitwa murabaha na wala haitwi riba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Iko siku moja tutakuja na biashara na taratibu zake. Kuna vitu vingi sana kwenye biashara tuna bugi step vibaya sana. Kwa mfano, tuambiane Allah, nilishaanza kuandaa darsa kuhusiana na mlango huu, yaliyokatazwa katika biashara, ndio anwani ya darsa hiyo. Ama itakuwa ni khutba au muhadhara, Allah anajua zaidi, atupe taufiki yake. Leo ukienda Kariakoo, duka la spare au duka lolote lile, unaulizia bidhaa fulani, mfanyabiashara hakwambii sina, akwambia ipo hapa, sina, unaweza kunipa dakika 10, ipo store. Kumbe anakwenda kununua kwa mwenzake naye ana chaji yake. Haramu tena kubwa sana. Hadithi wazi wazi ya Mtume Muhammad. Kwani unashindwa kumwambia ndugu yangu mi sina, mtaa fulani hapa jua kuna duka la mwenzangu pale anauza, kanunue. Tamaa. Mteja akaja kwako usimwachie. Sasa unamkandamiza. Akienda yeye kununua moja kwa moja kuna nafuu anapata. Kwa kuwa umemletea wewe kwa kuzuga, imetoka store, kumbe umechukua kwa mwingine, umeweka na cha kwako. Haramu. Lipo halipo hilo? Mfanyabiashara anakuja na nyanya, anakuja na muhogo, mihogo, anakuja na machungwa kutoka wapi? Kibiti, Mkuranga, unamsubiria Kongowe, unachukua mzigo. Mtume anasema asithubutu mmoja wenu kupokea biashara barabarani, aje aipokelee sokoni. Unaichukua wewe kenta nzima, nipe kwa kiasi fulani, afu unakuja sokoni pale unauza kwa bei kubwa zaidi. Haramu. Hadithi wazi kabisa zimetiririka hivi kama mnyororo. Tuambiane kwa Allah. Tena hii naifikiria tukaipiga Kariakoo kule. Unasemaje? Kule si ndio na kabala koo? Ndio. Insha Allah. Tufungue mlango dakika 10 tupate kusikiliza maswali yenu. Sheikh anza. Salam. Leo tufanye maswali matano jamani, eh? Wewe peke yako na matatu. Bismillah.
Swali la kwanza ni kwamba shekhe, umezungumza kwamba walii huyu nani huyu mshenga wakati huyu akishawamuonesha kamaliza, lakini sasa kama inatokea ugomvi, mathalan mshenga wako alikuwa ni shekhe na mashallah anakubalika na anajua hata nikita pande zote mbili watu wake hawa si hawako vizuri.
Sawa, swali la kwanza nimeelewa. Haya, la pili.
La pili, kuna mayai visa, mayai haya ambayo tuku kwa kataga katamia yamebakia.
Ndio.
Haya mayai wanauza sokoni, lakini unakuta ukiangalia kwa akili ya kawaida hili yai haliwezi kwenda nyumbani kupikwa au kumpikia mtu, huwezi kulila. Sana sana utakuta imetupwa njia panda, yani mambo ya shirki. Lakini sasa Waislamu unakuta wanafanya biashara hii kama mathalan sokoni.
Yafaa kuuza mayai visa? Twende swali la tatu.
Swali la tatu ni kwamba mathalan Rafiki yangu anauza kwa Wahindi na namuona anauza simu kwamba yana anawapiga wale Wahindi hapa anakuja kukutana anauza, lakini kiangalia milioni 2, lakini asema bwana mimi nataka 100,000, 100,000.
Kununua mali ya uwizi.
Marahaba.
Haya, swali lake la kwanza anasema, ikiwa mshenga wangu mimi ni shekhe anayekubalika, je, pindi yatakapotokea magomvi baina yetu yafaa kumuita kama shekhe atunasihi? Jawabu ndio, kwa sababu ya ushekhe, ana kitu cha ziada, lakini sio mshenga tu mradi mshenga, hapana. Lakini asili ya magomvi, suluhisho la magomvi, Qur'an nasema kwanza kwa wazazi wawili. Wazazi waje wasikilize, lisitoke nje. Likishindikana ndio mnaweza mkamuita na mwana wa chuoni akaingilia na yeye akawaongoza kwa mujibu wa dini. Kwa hiyo shekhe haina neno, lakini baada ya wazazi kukutana wao kwa wao. Jambo la pili, yafaa kuuza mayai ya visa? Nami niulize, kwani mayai ya visa yana faida gani? Mayai ya visa maanake ni mayai yaliyoharibika. Afadhali maziwa yaliyoharibika tunaitaga nini? Mtindi, mgando, tunaweza tukala. Mayai ya visa haifai kuyauza kwa sababu kwanza hayafai kutumiwa, na pili hayauzwi ila na hayanunuliwi ila kwa maelekezo ya waganga. Muulize anayeuza mayai ya visa, unamuuzia mtu unajua kabisa anakwenda kuyakanga na kuyala au vipi? Atakwambia hapana, haya na kazi maalum. Kazi maalum ipi ya kurogana? Kwa hiyo haifai kuuza kitu kilichoharibika, hata kama mnunuzi ameridhia, ujue ya kuwa atakitumia ndivyo sivyo. Swali la tatu, natamani kuwa na simu smartphone nzuri ya kisasa, inauzwa milioni 2, mie uwezo sina. Muuza duka, watumishi alionao ndani wana uwezo wa kupiga simu pale mbili tatu, wakatoka nayo wakaiba. Mie hapa mtaani ataniuzia kwa bei ndogo sana, vipi? Jawabu, haifai na ni haramu. Allah anasema wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui, unless uwe hujui. Hujui mtu kakuletea biashara tu bana, hujui, unaweza kununua kwa sababu hujui. Lakini kama unajua kabisa huyu kaenda kapiga, hashauri yake hii dhambi ya kwake mwenyewe. Siku hizi kuna mambo ya mitandao, inawezekana kaenda kaitolea taarifa hii simu, ime namba yake iko polisi, unakutana nayo wewe, majanga. Kwa hiyo da ma yaribuka ila ma la yaribuka, achana na kinachokutia shaka, fuata kisichokutia shaka. Inahitaji moyo sana kufuata dini zama hizi. Mtume wakati mwishoni mwa maisha yake aliwaambia maswahaba, hapo nyuma yenu, hapo nyuma yenu, zama zipi hizi hizi? Anasema kuna zama zinaitwa zama za subira. Aliyeshikamana na dini itakuwa sawa na aliyeshikamana na kaa la moto. Akiendelea kung'ang'ania inamuunguza, akiitupa ameitupa. Akasema kwa yule atakayefanya subira katika zama hizo ngumu za subira, malipo yake mbele ya Allah atalipwa thawabu sawa na manabii walio mashahidi 50. So nabii mmoja, manabii 50 tena waliokufa kuwa mashahidi. Ndo zama hizo, ni kheri uwe na tochi ya kitochi, utakuwa umefaulu na utapata malipo sawa na manabii 50 walio mashahidi. Sheikh, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uislamu unazungumzaje kuhusu udalali?
Uislamu unazungumzaje kuhusu udalali? Udalali Kiarabu inaitwa asimsara au asimsar. Uislamu umehalalisha udalali, umehalalisha udalali na umewekea utaratibu wake. Zama za Mtume udalali ulikuwepo. Mtume Muhammad siku moja alimtuma sahaba mmoja, akampa dirhamu hii moja, akamwambia nenda kanunulie kondoo. Sahaba yule akamnunua kondoo.
kwa dirham moja. Akamnadi yule kondoo, akamuuza kwa dirhamu 2. Sawa? Akanunua kondoo mwingine kwa dirham moja. Akarudi kwa Mtume, kamrudishia dirham yake moja na kondoo juu. Mtume akamwambia umefanya nini? Akamweleza alivyofanya, akamwambia Allah akubariki na ninamwomba Allah hata ukiuza mchanga akupe pesa. Tuko pamoja? Na udalali utaratibu wake uko hivi, na hili pia ni mada katika mada ambazo zinatakiwa, nini hukumu ya udalali. Dalali ni neno la Kiarabu pia, limetokana na dalla yudillu dallal, dallal. Sisi tunasema dalali L moja, lakini Kiarabu ni double L. Hebu tamka kwa double L inakuwaje? Dalal anakuwa sawa eh? Maanake muongozaji, muonyeshaji, anakuonyesha nyumba hii hapa. Na ni kweli kwa zama zetu huwezi kununua nyumba wala kiwanja bila dalali. Ni mara chache unaweza kukutana na mwenyewe muhusika. Dalali, udalali ulioruhusiwa, wewe una nyumba yako, mimi ndo dalali. Dalali, nyumba yangu hii nahitaji ukanitangazie na ninaiuza kwa milioni 100. Katika milioni 100, milioni 10 za kwako. Tuko pamoja Waislamu? Dalali lazima ukubaliane naye unampa ngapi, sio unamwambia mimi nataka 100 alafu wewe weka cha kwako tani yako, mimi niletee 100 yangu safi kabisa. Hapo maana yake unamkandamiza nani? Mnunuzi. Madalali wa Dar es Salaam, jiji la gharama, leo wanapata mapato na kipato sawa na thamani ya kile walichokiuza. Uongo kweli? Hapa dhambi. Madalali wa zama hizi wanakwaza vitu, unakuta kitu bei yake wallahi ungekutana na muhusika unanunua kwa 50, lakini kwa kuwa yuko dalali anakuuzia kwa 150, anaanza mbali. Sasa dhambi hapa, kosa liko hapa. Cha Muislamu mwenzio cha kwake halali hakiuziki, kinachukua muda mrefu, kwa sababu wewe ndio unakwanza unaweka cha juu, na mnunuzi pia hawezi kununua kwa sababu kiwango pia kiko juu. Anatakiwa dalali apate sehemu hii moja, muuzaji ndo amlipe. Dalali wa zama hizi anakula kote kote kama msumeno. Uongo kweli jamani? Tena angalia udalali wa haram. Temeke hii, mimi nazungumza Temeke. Mimi ni mzaliwa Temeke, nimekulia Temeke, nilihama kipindi Ilala Ilala, nikajitia ni mtoto wa mjini, nikashindwa. Nikarudi tena kulikozaliwa huko. Siku hizi nyumba iko veterinari pale karibu na kwa msikiti wa Sheikh Kishki, si ndio? Anakuzungusha polisi cha ng'ombe. Ta Mandela Road, ta anaweza kukuatisha tu hapa moja kwa moja akakuleta. Kitendo cha kuzungushwa kama taxi, kuonyeshwa buku, buku mbili, kukuonyesha tu umeipenda kuipenda lazima umlipe. Zamani haikuwa hivyo. Jamani, kweli si kweli? Sasa mtu nyumba hujamuuzia, chumba hajakipanga bado, bado unamwambia bwana nakwenda kukuonyesha, lakini kuonyeshwa 3,000 au sijui masharti yametoka wapi? Mbona zamani hayakuwa haya yapo? Haya ni makosa. Mimi nazunguka hovyo, kama hujaipenda ndo kazi yako. Kwani hata muuza duka hawezi kufungua duka asubuhi mpaka jioni shilingi ya kupata? Yapo. Allah hajakuandikia riziki. Kwa hiyo dalali kujitia yeye ni msumeno, hii ni kazi kubwa sana. Udalali ulio halali, unampa chombo chako dalali na unamwambia malipo yake ni yapi kwa kile atakachokufanyia. Nyumba ya kupanga
Anakuambia nakupeleka kodi labda 50,000, unanipa 50,000 yangu, unampa yule ya kwake mliopatana, alafu unampa na yeye 50,000 yake.
Ni katika udalali ambao pia una makosa. Chumba kinapangwa kwa shilingi 50,000. Mwenye nyumba anataka miezi 6, 50 mara 6 ngapi? 300,000. Na kuna 50 nyingine, kodi nyingine ya hewa isiyojulikana, hachukui mwenye nyumba, anachukua dalali. Sasa unamuuliza, nawe umenipangisha chumba gani mimi?
Sala nabii.
Hii ni shida. Huko ni kukandamiza wapangaji.
Kumkandamiza mwenye shida, anahangaika, hana chumba. Na ndio maana utaona madalali wengi wanauza nyumba, wao wenyewe hawana nyumba. Pesa anazopanga anazopata hazina baraka. Mwana wa chuoni mmoja anasema ukimwomba Allah usimwombe riziki, usimwombe nini? Riziki usiombe. Akaambiwa vipi tusiombe riziki? Asema ameshajikomiti kwamba bwana kila anaishi juu ya mgongo huu wa ardhi riziki yake iko kwangu, we muombe baraka kwenye riziki. Asema riziki uombe usiombe, kashajikomiti. Nyinyi waja wangu, watumwa wangu, mimi nitakulisheni tu, mimi tajiri. Kashaahidi Allah kwenye maeneo mengi kwenye Qur'ani. Unapomwomba umuombe baraka kwenye kipato, kwenye riziki. Sasa ishu hapa ni nini? Ni riziki au ishu ni baraka? Sasa baraka hakuna kwenye riziki yao madalali wa zama hizi, bali na kuna kupelekeni mbali. Mimi shai kunikuta hayo. Msimamizi wa urithi wa nyumba ameona kabisa shehe umeingia nini? Wanasemaga nini?
Milioni 18.
Yaani umeshakubali, yani umekolea, unataka kile kiwanja, au sio? Akwamba shehe, sikiliza, hichi kiwanja milioni 50, sawa? Sasa ndugu zangu waambie tukubaliane kwamba umenunua kwa 30, 20 wekee pembeni. Mnunuzi akigoma, yule ndo kashika mpini, kwa sababu yeye ndo msimamizi wa mirathi, umekosa kile kiwanja. Yapo hayapo? Unamdanganya nani? Haki ya ndugu zako. Basi nawe unakwenda bwana, kaja mteja, maisha magumu sasa hivi, nyinyi wenyewe mnaona usawa huu hauko sawa, hichi kiwanja tumekinadi miaka mingapi ameshindwa kuuza, kaja Mwarabu hapo kwa milioni 30. Ndugu zangu, mimi nashauri tuuze kwa sababu yeye ndo mkubwa, anasikilizwa. Basi sawa, hiyo 30 sisi tuko sita, tunagawana vipi hapo? Milioni 5 5. Alhamdulillah, sio mbaya. Kumbe kuna 20 ya ziada imewekwa pembeni. Anadhulumu ndugu zake. Sasa hayo lazima tuje tuyaweke sawa. Alafu jiulize, umeshakamata hela ngapi, zimekupeleka wapi wewe? Sasa kuna madhambi mengine usamehewi mpaka ndugu zako akusamehe wale. Sasa urudi ukawaambie kama balaa lijaanza nyumbani. Kwa mwaka fulani niliwapiga 20 ya ziada. Kwa hiyo ukiangalia ndugu yangu, katika kununua na kuuza kwetu, maisha yetu yalivyo, wallahi kinyume na sheria za dini kabisa. Karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mazinge swali la ngapi? Tumesema matano. Huyu tuhesabu vichwa. 1, 2, 3. Naam.
Shekhe, mara nyingi tukiingia msikitini ikiwa inapigwa adhana watu huwa wanasimama badala ya kuswali au kuendelea na chochote. Sasa hii ipo wapi? Alafu kama na jingine la pili, tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo inakuwa kama imejificha au imefichwa, tofauti na tarehe ambayo amezaliwa, ambapo tunajua kwamba tarehe ya kufa wengi kati yetu hapa si rahisi kuijua, wakati hijra imeanza baada ya yeye, yani imeanza hijra alafu ndio imefuata tarehe hii.
Allahumma salli ala.
Watu wanajua ile ya mwaka wa tembo kuliko hii aliyokufa. Vipi, kitu gani ipo hapa?
Jazakallah khair. Swali la kwanza, adhana ikipigwa mara nyingi tunaona watu wanasimama. Anaweza kuingia hata msikitini akasimama mpaka adhana iishe. Hakuna mafundisho katika Qur'ani na Sunna yaliyosema adhana ikipigwa simameni. Haya mambo ya kusimamia adhana tumechukua kwa magharibi, bendera ya taifa ikipandishwa msimame, mwimbo wa taifa kuipigwa simameni, na sisi tukiamini kwamba hii ni heshima kwa adhana tusimame na sisi. Hapana. Je, adhana inasomwa, wewe umeingia msikitini, uswali tahiyatul masjid au usubirie? Wengi katika wanawachuoni wanasema subiria, kwa sababu Mtume kasema katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu, mkisikia adhana, muadhini akisoma adhana mfuatisheni anavyosema. Kwa hiyo kule kusubiri ni kwa sababu ya kuenzi sunna ile, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa, mpaka katika hayya ala salah na hayya ala falah. Akisoma haya maneno wewe unasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ni vyema kwa subiri ukaitikia ile adhana, na adhana zikiwa nyingi unaambiwa itikia moja tu, sio hapa kimaliza, hapana, moja tu inatosha. Sawa. Kwa hiyo kusimama, mfano mimi ishai kutokea baadhi ya misikiti watu wamesimama msikiti mzima, wameingia adhana napigwa, mimi nikija na kakitako wanashangaa mashehe wa sasa hivi bwana, hata adabu hawana, adhana kashindwa kuisimamia. Naona sura zinasema hivyo ingawa hawajasema, lakini mimi ninavyojua hakuna sema Allah akasema eti msimameni kwa sababu adhana napigwa, bali tumeambiwa tuifuatishe. Adabu ya adhana ni kuifanyaje? Kuifuatisha. Unaweza kukaa, unaweza kusimama, hamna tatizo. Kwa hiyo jawabu la swali la kwanza. Swali la pili, umetaja tarehe ya Bwana Mtume Muhammad. Hapo kuna tarehe tatu. Kuna tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuhama, tarehe ya kufariki. Ndugu yangu umepatia kabisa. Waislamu wengi tunajua tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuhama, tarehe ya kufariki. Mbona hii watu wengi hawaijui? Ulama usira wanakubaliana ya kuwa tarehe ya kufariki kwake hakuna ikhtilafu, ila tarehe ya kuzaliwa kuna ikhtilafu. Yaani kuzaliwa 12 Jumatatu Rabiul Awwal, kama ni Rabiul Awwal kuna ikhtilafu. Wako baadhi ya wanachuoni wanakataa kabisa kwamba hajazaliwa Rabiul Awwal. Kama walivyoikhtilafiana juu ya tarehe ya kuzaliwa kwake, hawajapatapo kuikhtilafiana juu ya tarehe ya kufariki kwake. Amefariki tarehe 12 mwezi wa mfungo 6 siku ya Jumatatu saa 4 kamili asubuhi. Sasa mimi kidogo natambuka kidogo. Tuchukulie kazaliwa tarehe, tuchukue ile kauli iliyosema kazaliwa tarehe 12 mfungo 6 Jumatatu, kwa sababu kauli hii pia ipo, ni kauli ya wanawachuoni pia. Tarehe aliyozaliwa, mwezi aliozaliwa na siku aliyozaliwa ndio aliyofanyaje? Aliyofariki. Kitendo cha kuzaliwa na kufariki kipi kilichokuwa cha mwisho? Sasa mbona siku nyingine hatukumbuki kufa kwake, angalau tukatoa machozi? Da, siku kama leo ndo kaondoka kidume Sheikh, angelikuwepo jamaa yule, Allahumma salli wa sallam alayhi. Dunia ingenyoka yenyewe, si sahihi? Basi nduka tusaidia message senti. Tukae tukumbuke na kwamba leo siku kama leo ndo kafariki. Mbona kumbuka kifo cha babako na mamako? Da, mzee leo kama leo ndo nimemzika mzee, Mungu amrehemu. Unaanza mbona mtume mkumbuki kwenye kufa kwake? Kwa hiyo ni vema tukasoma historia kwa mtindo kama huo. Tarehe aliyozaliwa ndo tarehe aliyofariki, tukichukua kauli ya waliosema kwamba kafa 12 Jumatatu mfungo 6. Ingawa pana ikhtilafu baina wanawachuoni, lakini hakuna ikhtilafu kwamba amekufa tarehe 12 Jumatatu mfungo 6. Twende Sheikh, nitakuja kwako. Wangapi mazinge? Tumesema watano, wanne. Wewe utakuwa mwisho. Tunaendelea kila Ijumaa inshallah, msiwe na wasiwasi biidhni arrahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam.
Sheikh, katika hotuba umetueleza kuhusu zaidi wanawake kwenye hotuba ya mwanzo, ukatuambia ni watu ambao
Wanakithirisha kulaani na ni wachache wachache kushukuru.
Sasa inatokezea mwanaume umedaiwa kitenge nyumbani, lakini bahati mbaya umeshatoa sana, kuna siku huko nyuma kama ulivyotuambia, siku moja zikatokezea hizo laana. Bahati mbaya ile siku ulipodaiwa kile kitu ukawa hauna. Sasa akatoa hizo laana nyingi siku ile ambayo wewe ulikosa. Je, zile laana zile ambazo anazitoa mke wako wa ndoa halali zina athari gani kwako?
Laana anazotoa mke wako na shutma dhidi yako eti kwa sababu tu alikuomba kitenge na Allah ni shahidi, siku hiyo ulikosa wewe cha kununulia kitenge, laana zake hazitokuathiri wewe wala hazitokupata, bali zitampata yeye mwenyewe. Bali tunarudi katika hadithi ile kwamba miongoni mwa sifa za wanawake wa motoni ni yule ambaye Anapenda kutoa laana na anapenda kumwambia mume, hujawahi kunifanyia kheri tangia umenioa, wakati zipo kheri alizomfanyia. Kwa hiyo ni vema wanawake Kiislamu, mume akikosa asitoe laana na asikatae mazuri aliyomfanyia, bali endelee kumbembeleza mume wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukataa na kutoa shutuma na laana ni kitu ambacho sio sahihi. Ingawa nageuza shilingi upande wa pili, wanasemaga shilingi inabichwa na mwenge, si ndio? Nageuza shilingi upande wa pili, ingawa kuna wanaume mabakhili. Kipindi cha uchumba wanawake wanakula kweli kweli. Kipindi cha uchumba wanawake wanakula zawadi. Sheikh Ibrahim, uongo kweli? Akishaingia ndani mbona anakosa vile vitu? Ndio yuko mwana wa chuoni mmoja alimuuliza, alitoa hadithi ya mwanamke anamuuliza mumewe, mume wangu, mbona kipindi cha uchumba nilikuwa napata zawadi nyingi sana kutoka kwako, lakini uliponioa umebadilika? Akasema, wewe tangia lini umeona samaki baada ya kumvua unaendelea kumpa chambo? Sasa mimi nasema kipindi anapokuwa mchumba na anapokuwa mke, wakati gani anastahiki kuendekezwa, kubembelezwa? Anapokuwa mke, sio? Kwa hiyo tubalance mambo kwamba ni kweli wanawake unaweza kumfanyia mwaka mzima shopping, lakini siku kwamba mwaka huu hali mbaya, akapaniki, huna kheri, najuta kuolewa, najuta kuolewa na wewe, nilimkataa fulani tajiri, mimi sasa hivi ningekuwa mtajiri. Hiyo ni haramu, ni kosa kubwa na ni sifa ya motoni. Lakini wanaume na sie tuna nini? Mke wako akipendeza, fahari kwako, ama sio? Fahari kwako. Watu wenyewe wanatutathmini kupitia wake zetu. Kimwona mke wako mashallah sop sop nini, sasa mashallah jamaa anatunza. Mwanamke akiwa hovyo hovyo, jamaa anajua hamna kitu. Abdullah ibn Abbas, kwa kumalizia nipokee swali la mwisho, anasema wanaume wengi wanapenda wake zao wajipambe kwao. Ukitoka kazini utakamkuta kama bi harusi, kajipodoa kiasi ambacho hata ukikutana naye unaweza kumpita. Sio tunavyopenda mwanamke ajipambe kwako. Anasema uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana li, na mimi najipamba kwa mke wangu kama unavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Kwa hiyo wanaume useme tu bana, nikirudi nguo namnunulia short short zile night dress nini, watoto wakishalala mapema vaa hivi, mimi muonekano huu ndio unakuwa utanishika zaidi. Sawa, wewe unaingia shekhe unanuka sigara, na wewe nenda chooni kapige mswaki, angalau akikupokea kupokee na nini na harufu nzuri. Bi Aisha anasema kwa nini mtume anapenda kupiga mswaki sana? Unajua kunapenda kupiga mswaki? Kila swala anapiga mswaki, kila sala mara 5 kwa siku. Hata siku anakata roho, kaona mtoto wa Aisha kashika mswaki, akaitazama kwa macho hivi, asema Aisha, ninamjua mume wangu mimi anapenda mswaki, kama unataka akanifanyia hivi. Angalia mtume mgonjwa hajiwezi kabisa, anafanya hivi. Akasema nikachukua tena mswaki kijiti, akasema nikachukua ile sehemu aliyotumia nikang'ata, nikatoa, ikabaki sehemu mpya. Sio ile sehemu mpya uweze kupiga mswaki, mswaki kijiti lazima utafune ulainisha. Akasema nikamtafunia mpaka kalainika, nikampa. Akasema nashukuru, mimi ndio mwanamke pekee ambaye wa mwisho kula mate yake akaondoka nayo ni mimi. Sababu alivyokuwa anamtafunia sana tena mate kidogo, kala mate yangu. Anasema sawa. Akaulizwa kwa nini mtume anapenda nani kupiga mswaki? Anasema kwa sababu alikuwa anapenda sana kuwabusu wake zake, na anapenda akimbusu mke kinywa chake kitoe harufu nzuri. Kwa jamani, kujipamba kote kote. So yeye tu awe muda wote kwa ajili yako na wewe uko kwa ajili yake. Tumeelewana wanaume wa Moshi? Naam, so Moshi Kilimanjaro, Moshi wanapuliza sigara. So mke wako anakusikia kila wakati anasikia harufu ya moshi tu. So Mchaga akashaanza kusikia kwamba nataja Kilimanjaro. Mimi sina ugomvi na Kilimanjaro bwana. Naam, twende.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu liko hivi, ninaposwali suna
Naam.
azana kwanza, na swali suna ya kwanza, sijda ya kwanza namaliza, na kwenda ya pili, azana inakimiwa. Je, Nimalize swala au nifunge nikajiunge na timu ya swala?
Sawa. Mtume anasema idha uqimatis sala fala salata illa almaktuba, sala itakapokimiwa hakuna swala tena yenye nafasi ila sala ile ya faradhi. Wanawachuoni wakasema ukiwa kwa dakika za mwisho, kwa mfano upo kwenye tahiyat, anasema maliza haraka, sababu ile kad qama sala mpaka anamaliza, nawe pengine ushamaliza. Kama uko dakika za mwisho na una uwezo wa kumaliza kabla imamu hajafunga swala, malizia kile kitu chako. Lakini kama ndio kwanza kwa raka ya pili, kana kwamba kata sala yako na uungane na imam, kwa sababu faradhi inaposimama sunna automatically inakufa. Shehe itakuwa mwisho nimekupendelea.
Asalamu alaykum.
Au salam.
Swali langu shehe inaenda kwamba ipo hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza kwamba mwanamke asivae nguo zenye mapambo.
Ndio.
Sasa imetokea nimeoa na mwanamke katoka na mavazi kwao, mfano vitenge na kanga mbalimbali, dera, kila kitu, lakini ambazo zipo staha. Je, hukumu yake ikoje kwamba zile nguo haruhusiwi tena kuzivaa akiwa mkeo iko vile, na mimi hali ya kwamba ni maskini?
Mtu anasema Mtume amekataza wanawake wasivae nguo za mapambo. Na mke wangu amekuja na nguo za mapambo mengi kutoka nyumbani kwake, yaani nguo nyingi. Mimi sina uwezo wa kumbadilishia na nikamnunulia nguo zingine. Je, kwa kuwa nguo hizo zina za stara, aendelee kuzivaa? Nguo za kuvutia za mapambo mwanamke wa Kiislamu hajakatazwa kuvaa, ila anavaa katika mazingira yapi? Akiwa katika mazingira ya nyumbani avae, akitoka nje akivaa, kuna nguo ambazo zinamvutia kila mtu macho yake anaangalia. Kwa hiyo ikiwa ni nguo za kuvutia zikafanya macho wanaume wengi kumtazama yeye, hayo ni makosa, na hakikisha mke wako hatoki na nguo hizo nje, bali anakuvalia wewe ukiwa ndani. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman, aslih dhata baina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi masjid al-ihsan ijma'na ghadan fi al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum.